Kutokana na uhaba wa ajira serikalini, asilimia kadhaa ya vijana wameamua kujiajiri katika sekta mbalimbali ili mradi tu kujitafutia riziki. KTV imewatembelea wajasiriamali wanaojishughulisha na ushonaji wa kanzu za wanaume katika maeneo ya Hawaii, Zanzibar, na kueleza kwa nini wameamua kufanya kazi hii.
Nimejishughulisha kutokana na hali ya maisha. Hali ya maisha ndio ilofanya kufanya mpaka kufikia kujifundisha kushona kanzu. Kanzu tunashona za Omani, kuna kanzu za Imarati, lakini kila kitu kinakwenda na wakati. Kwa hiyo kanzu zinazokwenda na wakati sasa hizi ni hizo za Omani ndio tunazoshona. Tupo hapa kwa ajili ya kujiendeleza kimaisha. Kwa hiyo tunawapa nasaha wenzetu waliokuwa wanakaa mitaani waje hapa ili kupata hii fani, kwa sababu fani ni kitu chochote, ndio kitu kizuri kuliko kazi nyingine yoyote. Ukiwa na fani yako, fani haizeeki. Unawezeeka ni wewe tu, lakini fani haizeeki kabisa.
Vikwazo na changamoto ni kawaida, tunakumbana nazo, lakini tunakabiliana nazo kama vile ambavyo hali inavyoendelea kimaisha. Baada ya kanzu kwa sasa hivi hatuna tunachodarizi kitu kingine. Sema tu tunakuwa tunajishughulisha na shughuli mbalimbali za kushona shona nguo nyingine tofauti baina na kanzu. Kwa faida niliyopata kwa hadi sasa kutokea nilipoanza kazi hadi sasa hivi, nashukuru kwamba nimejenga familia, nimepata kuoa kwa sababu nilikuwa sijaoa. Nimeoa nikiwa katika kazi hii na nimepata mafanikio mazuri hadi sasa nipo najiendesha katika kazi hii.
Hichi ni kikundi ambacho kilianzishwa na Abdallah Katambo, ambapo kwa sasa ana miaka 20 tangia kuanza kazi ya ushoni, lakini ni mkazi wa Songea na anasema ameamua kufanya kazi hiyo kutokana na uhaba wa ajira. Kwa nini sasa yupo Zanzibar? Na hapa anatuelezea.
Mimi ni mtu wa Songea, kwa hiyo nimekuja hapa kwa kazi yenyewe hii ya kushona, na ndio kazi nilio tangu nije, kazi ninaifanya ya kushona mpaka hii leo, na maisha yangu yanaenda. Songea nilikuwa nashona mara nyingi kule, nguo za kanzu hazishoni kule, nguo za kike za kina mama, suruali, shati hizo zilikuwa zinashonwa, lakini swala la kanzu kule sijashona. Nilivyokuja hapa ndo nimekuta hapa kanzu zinashonwa. Mimi nawaambia waje wajifunze, kwamba watembee waje wajifunze nako huku, kwamba pengine tunaweza tukakutana watu Songea watu watano sita, na sisi tukafungua kiwanda cha kuweza kushona kanzu.
Vijana hao pia wamewataka vijana wenzao kuondosha dhana ya kukaa kwenye magenge na kufanya mambo yasiyokuwa na maadili. Badala yake watumie nafasi hizo kujiajiri kama wao walivyofanya.
Waache kuzurura mitaani, waje tujiunge shirika hapa, tufanye kazi, tuwafunze kama sisi tulivyojifunza. Ilikuwa kwanza hivyo tupo tu hatujui lolote, hata kutia nyuzi kwa sindano. Na hapo wapo wanafunzi vile vile wapo wanakuja vile vile hawajui, wanakuja wanaanza kushona mpaka sasa hivi wanajua, mpaka sasa hivi na tayari washaanza kujitegemea.
Ni kwamba natoa wito kwa vijana wenzangu kwamba waanze kujishughulisha kwenye harakati, wasianze kukaa maskani tu na kuanza kufanya mambo yalikuwa hayaeleweki, kwa sababu kujishughulisha na vitu ni tofauti na kukaa maskani na kuanza kufanya mambo yalikuwa hayafai, kwa sababu baadaye utajipelekea wewe mwenyewe kujiingiza katika matatizo. Ni si kitu ambacho ni cha muhimu. Mimi nafikiria kwamba watafute kazi, wajishughulishe ili wapate kujiendeleza kimaisha na wao, ili waweze kuwasaidia maisha yao na katika familia zao kiujumla.
Wito wangu kwa vijana, msikae vijiweni. Yaani lazima changamoto ya maisha muwe nayo, na mkitaka inatakiwa mjifundishe ufundi. Ufundi utakufanya popote pale uishi. Mimi mwenyewe ningekuwa sio fundi hata hapa nisingeishi. Inamaanisha ningekuwa Songea huko huko, lakini kwa kuwa fundi basi na hapo hapa ninaishi kwa starehe tu.
Jumla ya vijana 12 wameanzisha kikundi cha ushonaji wa kanzu na nguo mbalimbali kwa ajili tu ya kujikwamua kiuchumi.